Channel. Subscribe now.
Kwamba ni lazima sasa, ikiwezekana sio ombi, wa Tanzania wote wampende Diamond Platnumz.
Yaani tunalazimisha.
Yeah.
Kwa nini?
Ni mfano mzuri, anafanya mziki mzuri, anatangaza nchi yetu, ameuletea mziki heshima, amefanya vijana wawe na ndoto. Kwa hiyo huyo mtu kama sidhani kama utakuwa una akili uwe una option ya kumchukia. Unatakiwa tu umpende ili uweze kufanya na wengine yani watamani kufikia.
Heshima yako wewe kwa wasanii wa zamani, heshima yako hiyo kwa wasanii wa Kongo ipo
Yeah. Ni kweli. Tu lazima kiwe kina mwanzo ndo kiendelee. Kwa hiyo naweza kusema wasanii wote wa zamani waliojitahidi, najua wengi wa zamani hawajatoka kutokana na situation ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo mimi nawaheshimu sana na mchango wao bado watu wataendelea kuuthamini kwa kipindi kikubwa sana. Yaani ndo for the rest of their life, sababu lazima ukitaka kujua historia ya hip hop lazima umjue mtu kama Sugu, kama Professor J, kama kina Daz Nundaz.
na wengineo,
Ukitaka mziki wa nini huu wa wazee lazima ujue ya wazee wa zamani.
wazee wa zamani.
So heshima zao zitakuwepo tu na zitaendelea kuwepo na mimi nawaheshimu sana.
Ulishai kushuhudia kipindi hiko uko na mpenzi wako alipata hela nyingi sana kwa sababu ya muziki?
Nani?
Mpenzi wako kipindi hiko, mpenzi wako mwanamuziki
Sugu? Hapana, hajawahi kupata mafanikio kwenye muziki. Zaidi ya yote nakumbuka wakati tumekutana ndo tulipoanza kupanga maisha. Tofauti na hapo aliniambia muziki ulikuwa unanilostisha, hata nikipata hela bungeni nafanya show ambazo hazilipi. Kwa hiyo toka nimekutana na wewe tumekuwa yani tuna mafanikio ya.
Tafanikiwa. Kwa hiyo kidogo ulikuwa na kinyota chake wewe.
Sio kinyota tu, in fact mafanikio yaliyopo sasa hivi kuna mchango wangu mimi, japo sio mchango wa hela lakini hata mchango wa mawazo. Hata hoteli iliyojengwa juzi ni kwamba kiwanja tulinunua pamoja.
Kwa hiyo una mpango sasa wa kusogea sogea hadi kwenye ile hoteli sasa ili mgawane sasa ile.
Hapana, kwa sababu kama ningekuwa na kiu cha kusogea, ningesogea wakati ulivyoachana, wakati huo bado yeye ana nyumba tu moja. Sasa mimi nilijifikiria nikasema kwa nini nimpeleke mahakamani tukashtakiane kuhusu nyumba, sababu nyumba tumejenga wote. Mimi tayari na nyumba yangu, nilikuta tayari nimeshajenga, naye na nyumba yake. Kwa hiyo sitaki kumpeleka mahakamani, mimi na kwangu yeye ana kwake.
Wewe unachotaka ni mahitaji tu ya mtoto tu basi.
Mahitaji tu ya mtoto ambayo hata leo nikitaka nifanye hivyo kwa kisheria kwa namna moja au nyingine na nguvu yangu, lakini sioni sababu. Ni kijana ameanza kuhaso siku nyingi sana. Kwa mimi maneno tu nilokuwa nampa au muongozo nilokuwa nampa haina maana kwamba ndo nitake kuchukua vitu vyake au nini.
Lakini pengine anasema muziki haujampa sana, umempa mafanikio. Pengine ni sababu kubwa na yeye kufika pale bungeni.
Ya mafanikio ya pesa haujampa, lakini mafanikio ya kumsaidia kufika alipofika inawezekana, japo sina uhakika na hilo.
Ya maendeleo.
Yeah.
Na pengine hata kukupata wewe, maana mwenyewe shabiki wake.
Wakati sasa kitu cha ajabu, wakati nawasiliana naye mpaka siku nayemuona nilikuwa sijui kama ndo yule alikuwaga anaimba zamani, unaona?
Kweli kwa Facebook kuna picha picha zile.
Wala nilikuwaga unajua mimi nimeanza kusafiri muda mrefu sana. In fact nilivyokuwa naye ndo nikawa nimeanza kukaa sana Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa vinaendelea nilikuwaga sivijui. Kwa hiyo mpaka nakutana naye nilikuwa sijui kama ni mheshimiwa, nilikuwa sijui kama yule ndo aliimbaga sijui zile nyimbo za zamani Dar es Salaam.
Da. DSM.
Baadaye sana ndugu yangu ndo ananiambia huyu si ndo Sugu, ndo aloimba ule mwimbo wa nani na nani ule Flora sijui nani.
Wanamuita Sugu.
Nani Stara Thomas.
Yes, niko ndo huyu sasa, ndo nikaanza kupata kusikiliza zile nyimbo nikasema kumbe
Wanakuita Sugu. Mkitaka msawazishe pia hutaki.
yani hamna kinachotakiwa hapo, sio kusawazishwa, kinachotakiwa hapo ni baba alete majukumu ya mtoto.
Akileta majukumu yake hauta utanyamaza ile kuongea ongea kutukana ile nini kummind.
Yani sio kunyamaza, ikibidi nitamsifia kama baba bora ambaye anajali majukumu yake. Sio tu kunyamaza, sababu unajua kwa nini useme tu wakati haleti? Inatakiwa useme pia wakati analeta. Ndio maana hapo kwenye graduation ya mwanangu, in fact na CD nilimtoa shukurani wakati nimepewa nafasi ya kuongea, maana nilipewa nafasi kama single mama anayejali majukumu yangu. Kwa hiyo nikashukuru hata ule muda mdogo aliojitokeza kuja kuleta ada ya mtoto. Kwa hiyo ni kwamba nitamshukuru na nitasema
Sawa, kitu kingine ambacho kimetokea kwenye sasa kwa na kama ukapiga disi moja ya Hamisi hata ukimtoa shamba vitu kama hivyo akili yake itawaza hivyo.
au nanitafutia ugomvi
Unafikiri alichotendea?
kwamba Hamisa ni mdogo, Diamond ni mdogo. Simshangai Diamond kucheat wala simshangai Hamisa kutoka na Diamond, lakini nashangaa kwa nini uwe kwa ajili ya kuharibu.
Exactly. Okay.
Umenielewa eh?
Yeah.
Ameharibu vipi? Kama unachokihitaji wewe chako mahitaji na yeye ndio alichokuwa anakihitaji labda.
Kwa mujibu wa
Sisi wewe tumeonyeshwa risiti hapa. Maana mtu saa nyingine kidhibiti tu amesema risiti hii hapa. Na mnyama pale amesema mimi nilikuwa nalipa karibuni kila wiki vitu kama hivyo. Ukweli ukoje? Kwa sababu zote ni pande moja.
ngoja let me make things clear.
Wewe ni pande moja, hatujaongea na mheshimiwa, hatujaongea na hatujamsikia Hamisa.
Ngoja niweke vitu clear. Ngoja nikwambie. Diamond hajaoa. Hamisa hana kosa kuwa na mtoto na Diamond. Umenielewa? Wala sioni kama ni tatizo. Na nikiweka hivi vitu clear kwamba sina chuki na Hamisa. And I'm happy for her kwa vyote alivyopewa na atakavyoendelea kupewa. Lakini nilikuwa nahudhunika kama mwanamke, nilikuwa nachukua nafasi ya Zari kwamba vipi kama mimi yani kwa sababu ndo tunatambua kama Zari ndo mke wa Diamond, japokuwa hajamuoa, ndo anaishi naye, yuko na watoto naye, umeona. Kwa hiyo nachukua nafasi ile, kwanza nimefiwa na mume, nikaja kufiwa na mama, alafu tena baby daddy wangu kacheat. Basi mtu asinifichie aibu yangu, bado anizalilishe, bado nitukanwe. Kwa hiyo nilikuwa nachukua nafasi kama mwanamke kwamba mimi pia nisingependa kufanyiwa vile. Kwa hiyo sikuona sababu ya kufanya kama alivyofanya Hamisa.
Ni sawa mwanaume kuchiti, mwanamke kuchiti ni kosa.
Hapo hamna cheating, Diamond hajamuoa mtu yoyote. Hapo hamna cheating, lakini ni ile kwa nini uwepo kwa ajili ya kumuumiza mwenzio. Hicho ndo ninachokiongelea. Umeshanielewa eh? Yeah.
Ilikuwa unamaanisha nini ile video?
Ni lini Sasha?
Lee,
Ni lini?
Mtoto
No, ni
hapana.
wako, mtoto
Graduation yake alivyokuwa anamaliza kindergarten, alafu nikapata tu ile emotion kwamba ni wakati huu hauwezi kurudi tena. Yeah.
ya bwana, tulikuwa na Faiza Ally, dakika zetu zimeisha kweli kweli, bado dakika 5. Tunashukuru. Hilo swali baada ya kumsifia sana Diamond, nafikiri sasa watu timu Kiba nao, kwani Kiba vipi? Ashawishi Sasha kuimba au vitu kama
Kwanza naomba niseme katika mziki wa Diamond na wa Kiba, naupenda sana mziki wa Kiba.
wewe ni timu Kiba ama unapenda muziki wa Kiba kuliko wa Diamond?
Mziki wake ni mzuri sana. Diamond naweza kumuongelea kama ni yule mtu,
Muziki wake ni mzuri sana kuliko wa Diamond ama Kiba huyo.
ndio. Diamond ni ile full entertainment. Yaani ukimwangalia Diamond tu unatabasamu. Yaani hivyo, yani he's just, yani so, yani hivyo, lakini Kiba ana mziki mzuri, lakini nikizungumzia mtu aliyeutoa mziki akaupa heshima mpaka akampa changamoto Kiba naye akasimama mpaka tena tukaanza kumuona Kiba katika hali ya tofauti ni Diamond.
Yaani unatabasamu kama umemwona muhuni yani. Ipo siku labda shetani akipita hivi, mnyama hivi
Sio mimi, sio age za kina Diamond.
Age sio tatizo.
Kali sana.
Hata ila unajua kwamba Zari ana miaka 37.
Sasa mwisho mwisho dakika 2.
Do you know that? Kwa hiyo wewe umesema, yeye amesema kama miaka miwili iliyopita alikuwa na miaka 32. Kwa hiyo it means sasa hivi kama 34. Kwa hiyo still Zari ni mkubwa kwako. Au unaogopa vibenteni?
Well, Zari ye mwenyewe ameamua kuwa na Diamond, lakini mimi kila nikiangalia kuwa na mtoto mdogo hainijazz, sielewi.
Kwa hiyo Baba Lee ni mtu fulani hivi eh?
Yeah, Baba Lee yuko over 40. Yeah.
Okay.
Okay.
Okay, mi swali langu la mwisho. Swali langu ni kwamba kwa nini post zako ukiwa unamsema mheshimiwa inakuwaga ni temporary post? Unazipost alafu unazitoa. Either ni kwamba hupendi watu wengi wazijue au ile unaandika ile shauku yako itoke, kishaisha unafuta.
Yeah. Na huwa naandika nikijisikia kwamba nimeshajisikia
Yaani hayo Faiza ni mzuka. Sasa moja shiriki vizuri kama ambavyo unashiriki. Tunajua hatujamuita mheshimiwa, tumekusikiliza wewe tu, wewe ndio ukweli wako huo. Lakini pengine akaja na yeye akatoa ukweli wako, ni kama okay sawa.
hawezi kuja na cha kusema.
Ni wewe. Ushauri wako ni upi sasa?
Ushauri wangu mimi nasema hivi, unajua baba na mama wanapoachana tayari kunakuwa kuna uchungu, maumivu yapo ya kibinadamu. Kwa hiyo sasa ili utengeneze mambo yawe sawa, bora ufanye majukumu yako kama mzazi. Lakini ukiwa na ule uchungu alafu bado mtu akawa anakuongezea uchungu, tayari pale kisaikolojia anakuvuruga. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu chochote wewe mwenyewe bila kutegemea na jamii ikakuona wa tofauti, lakini pia wakija kuangalia chanzo
Sawa.
inakuwa Ni yeah.
Haina noma. Lungwe Wani amesema Faiza tofautisha kati ya mwanamuziki mfanya biashara, bila shaka atakuwa ametofautisha hivyo kwa sababu kama hivi. Sasa tuna ngoma mbili, tutaka tupige moja, tuna Zilipendwa na tuna Seduce Me. Tupige ipi bwana Faiza? Sisi tutaka tufunge kipindi hapa.
Ah, seduce me.
Shukran sana Faiza.
Asante.
Ah, naona mbona inakuja tena.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.